Sallallahu alayhi wasallam. Namuona Mtume anapisha hodi nyumbani kwa Abubakar Siddiq. Alana ara al-amina Muhammadan sallallahu alayhi wasallama yaduku baba Siddiqi. Mtume anabisha hodi nyumbani kwa Abubakar Siddiq. Alipotoka Abubakar kamsalimia Mtume mwanzo, assalamu alayka ya Rasulullah. Na mumjue Abubakar Siddiq vizuri. Abubakar Siddiq ni ndugu yake bwana Mtume. Babu watano wa Mtume, babu watano wa Mtume ndio babu wa sita wa Abubakar Siddiq. Hawa ni ndugu wa damu. Lakini Abubakar Siddiq ndo Muislamu wa kwanza katika wanamume baada ya Mtume kupata utume, wa kwanza kusilimu ni Abubakar Siddiq, Muislamu wa mwanzo. Abubakar Siddiq ndio tajiri wa watu wakati huo, kana aghna nnasi yaumaha, alikuwa ndo tajiri wao, sio mtu duni. Aliwahi Abubakar kumiliki ngamia 6,000, 600,000, ngamia 6,000 anamiliki Abubakar. Na zamani, msisahau, vipando ni wanyama. Zamani ilikuwa pando ni wanyama. Allah kasema wal khaila wal bighala wal hamira litarkabuha wazina. Vipando kilikuwa ni punda, ngamia na farasi. Sasa zama hizo ukimiliki ngamia ndo kipando chako. Yani ni kama hivi leo ndo una V8, una Mercedes Benz, una Hummer 3, una Vogue, yani ukiwa na ngamia siku hizo. Abubakari alikuwa nao ngamia 600. Ni kama vile ana mabenzi 6,000 ngamia kipindi kile. Abubakar Siddiq ndio huyo. Abubakar ni mkwe wake Mtume Muhammad. Yani Mtume wa Abubakar anageuka kuwa baba. Yani Mtume inabidi amuite Abubakar baba yake mkwe, maana Mtume kamuoa Aisha As-Siddiqatu bintu Siddiqi, almar'atu almubarra'a alhasibatu an-nasiba al'azima almubarra'a min fawqi sab'i sabawatin. Hakuna kosa baya kama kumtukana Abubakar Siddiq. Ukimuona mtu kamtukana Abubakar Siddiq, geuka pembeni useme inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yani anaingia motoni hivi hivi unamuona. Amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, Abu Bakarin minni wa ana min Abi Bakarin, faman adhahu fakad adhani wa man adhani fakad adha Allah. Abu Bakari ndo mimi na mimi ndo Abu Bakar. Atakayemuudhi Abu Bakari ameniudhi mimi, na atakayeniudhi mimi kamuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Abu Bakar Siddiq. Abu Bakar Siddiq ndiyo mtu ambaye Mtume kasema lauzi na imanul ummati bi imani Abi Bakrin la rajaha imanu Abi Bakrin. Imani ya ummati Muhammadi wote tukiwemo sisi, minal mutakaddimina wal mutaakhirin, sisi Waislamu wote toka enzi hiyo ya Mtume mwenyewe hadi leo, imani yetu ikipimwa upande mmoja wa mizani na upande mmoja wa mizani ikawekwa imani ya Abubakar, yeye Abubakar imani yake nzito kuliko sisi wote ummati Muhammad. Ni hadithi ya Sahihu al-Bukhari. Mtume anasema ma talaati shamsu, ma talaati shamsu wala gharabat ala rajulin afdala ba'da an-nabiyina min Abi Bakarin law kuntu muttakhidhan khalilan ghayra rabbi latakhadhtu Aba Bakarin khalila. Halijawahi kuchomoza jua mabwana, wala jua kuzama, jua likamkuta duniani mtu bora baada ya mitume. Jua halijawahi kumshuhudia mtu bora kuliko Abubakar Siddiq. Yani kwa lugha rahisi, ukiwatoa mitume wa Allah kwa cheo, baada ya mitume tu, namba mbili ni Abubakar Siddiq. Ndio maneno ya mtume hayo. Ukiisoma Qur'ani vizuri vizuri, usilete papara, nenda kwa wajuao na hawajaisha. Ukisomeshwa vizuri Qur'ani utagundua maswahaba wote wa mtume aloacha. Mtume kafariki, kaacha maswahaba 124,000 waliomuona na kumsikiliza. Hakuna sahaba aliyotajwa ndani ya aya nyingi kwenye Qur'ani kuliko Abubakar Siddiq. Aya zilizomuashiria Abubakar Siddiq la yakadu yuhsiha kitabu hafidh, ametajwa sana. Mimi sisomi aya hizo zote, muda wangu umeisha, lakini nakusomeeni mbili. Mola wetu amesema wasayujannabuhal atqa Alladhi yu'ti malahu yatazakka wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtighaa wajhi rabbih al-a'la wala sawfa. Abubakari huyo anotajwa hapa ni Abubakar Siddiq. Mtu anatoa mali yake bila demand, yani hatoi mali kwa sababu anataka kuja kulipwa kitu. Anatoa mali yake, hategemei kuna mtu atamfidia baadaye. Anatoa mali yake ibtighaa wajhi rabbihil a'la, anataka radhi za Mwenyezi Mungu, basi toa mali yake yote. Aya nyingine, ni katika masala ya hijra hii, illa tansuruhu faqad nasarahu Allahu idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnaini idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Aya hii imo ndani ya jambo lenyewe la hijra tunaizungumza. Abubakar Siddiq ndio msaidizi namba moja wa Mtume Muhammad, ndio khalifa wa kwanza baada ya Mtume Muhammad. Hakuna kama Abubakar. Wahurumieni watu mkiwaona wanamtaja vibaya Abubakar Siddiq, muwahurumie sana watu wao, na kama ni wanao wanaendaenda huko waambie wasende, wanakwenda motoni. Kumpenda Abubakar ndo kumpenda Mtume Muhammad, na kumuudhi ndo kumuudhi Mtume na ndo kumuudhi Allah. Mtume kafika mlangoni kwa mtu huyu. Baada ya salamu, Mtume anamwambia as-suhbata as-suhbata ya Aba Bakarin, nimekuja hapa nataka kushirikiana nawe katika safari. We ndo mtu wa kusafiri na mimi, ndo mwenzangu. Lam yuraddid Abu Bakarin qawla innahu qabila an-nabiyya bilisani ridha biduni tazazu'i wala taka'aku'i wala tanhad. Hakuingiza neno tena kumjibu Mtume baada ya maneno haya. Abubakar kaingia ndani, amekwenda kuchukua dirhamu 6,000. Dirhamu 6,000 kwa pesa za leo, we ndo Kariakoo, ndo tajiri hapa Kariakoo utakuwa kwa zama hizo. Ametoka na fuko la pesa lina dirhamu 6,000, amekuja anamkabidhi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asema mali yangu ni hii bwana Mtume, nakupa wewe. Mtume kashtuka, mali yote hii ndo umeniletea unanipa? Amemuuliza, madha tarakta li ahlika ya Aba Bakarin, sasa unaleta mali yote nyumbani kwako umeacha nini? We una mke na huondoki naye, we una watoto, wewe huondoki. Siku zile mama yake Aisha yuko hai, anaitwa Ummu Rumman, Ummu Rumman wako hai, unawaachia nini watu hawa? Sikilizeni jibu la Abubakar siku hiyo. Anamwambia Mtume, taraktu fihimullaha wa rasula, wanangu nimewaachia Mungu na Mtume. Yani kwa mapenzi ya Mtume wala hajali mtoto, hajali mke, hajali chochote. Kwenye akili na kwenye moyo na kwenye damu ya Abubakar yumo Mtume Muhammad tu basi. Utajiri wote kautoa. Sasa baada ya kuondoka, safari imeanza. Baba yake Abubakar anaitwa Abu Kuhafa. Huyu ni Abubakar bin Abi Kuhafa. Na hapa niwaambie neno, Abubakar ni kunia. Wanaosoma lugha wanajua hii ni kunia. Kullu ismin mabdu'in bi abni au ummi au ibni, hadha kunia. Kila jina linaloanzwa na neno abu, ummu, ibnu, hayo yanaitwa kunia. Sasa mimi nilisomeshwa na Wapemba, ndo walimu wangu Mpemba, nimekaa. Kunia ni chokozo, ili ni chokozo, yani sio kama ndo umeitwa, unachokozwa ukae vizuri ndo uitwe. Sasa ukisikia abu fulani, Abu Ali, Ummu Habiba, ibnu fulani, hii ni kunia, sio jina lake. Abubakari anaitwa Abdallah, Abdallah bin Uthmani. Yeye ni Abdallah na baba yake ni Uthmani. Abubakari ni kunia yake, lakini anazo lakabu mbili. Ana lakabu, kuna ismu, kuna kunia na kuna lakabu. Anazo lakabu mbili. Lakabu huwa al-ismu al-mush'iru imma bidhammi au bilmadhi. Lakabu ni jina huitwa mtu, lakini lengo la kuitwa hivyo ama unasifiwa au unadhalilishwa. Lakabu ni jina la kudhalilishiwa au la kutukuzwa, huitwa lakabu. Abubakar anazo mbili lakabu. Kwanza anaitwa As-Siddiqu. Anaitwa nani? Fi qadhiyati al-Isra wal Miraj anaitwa Siddiqu. Lakini alipozaliwa mama yake alimwita Al-Atiku.
Atiku. Na Mtume alikuwa anapenda sana kumwita Atiku. Akitokea anasema marhaban bil Atiki, karibu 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 Atiki. Lakabu mbili, anaitwa Atiku na anaitwa Siddiqu. Kunia ni moja, ni Abu Bakarin, na jina lake ni Abdallah. Baba yake kunia yake ni Abu Kuhafa, baba yake jina lake ni Uthmani. Ikhtisaran shadida, anaitwa Abdallah bin Uthmani. Maneno mazuri yaliashiriwa na ndugu yangu huyu, Mwenyezi Mungu amuweke sana. Alisema pana watu hawajui hata watoto wa Mtume wanaitwaje. Ukiwa hujui watoto wa Mtume, Abubakari ndio hujui kabisa. Hukujua ya Mtume, Abubakari wa nini tena? Ukishindwa kujua habari za Mtume, asiyekuwa Mtume kuto kuzijua, famimbabi aula. Adha wa amar. Wametoka watu wawili hao, wanakwenda zao kwa siri. Kabla ya safari hii, kwa mwaka mmoja na nusu nyuma, Mtume alimtuma mtu kwenda Madina kuwa gavana wake wa kwanza, anakwenda kufanya kazi ya dawa. Mtu huyo anaitwa Mus'ab ibn Umairi. Akaambia tangulia Madina Mus'ab. Mus'ab ana habari kubwa, sitaki hata kuigusa, habari yake kubwa mno. Kwanza alikuwa mzuri wa sura, na tarehe imesema wazi ndio mwanadamu alikuwa anafanana sana sura na Mtume Muhammad. Hata wakati akipita watu washtua Mtume ile, kumbe Mus'ab bin Umairi. Mus'ab bin Umairi ndo alouliwa pale Uhud siku ile, wakatangaza watu Muhammad amekufa walipomuona Mus'ab bin Umairi, kumbe Mtume hajafa, kajeruhiwa tu. Mzuri kwa sura, kijana mwenye nguvu. Ilifika mahala kwa uzuri wake, wale mabinti wa pale Maka wanaandika, wakiona anapita waandika vikaratasi, yani wanamtaka kabisa. Yani kama ukipita kuna binti anataka gorofani huko, anakuandikia kabisa. Sheikh Abdallah unapita bana, mimi naitwa Hindo, niko juu huku gorofa ya 3. Sasa tafadhali bwana, fikiri fikiri kidogo mambo ya nusura huko. Alifanyiwa hivyo Musa, very handsome boy alikuwa, lakini pia ni mtoto wa kitajiri. Tizama, mzuri, fasaha wa kusema, ana nguvu nyingi, alafu kwao njema, hali iliyoko kwao njema. Anavaa nguo za Yemen na Syria kipindi hicho. Akawacha utajiri wa kwao, hali nzuri ya maisha, akenda kuishi maisha duni, akafika mahali anavaa gunia Mus'ab bin Umairi kwa sababu ya kumkubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alimuona kavaa gunia Mus'ab, akasema lakad faza Mus'ab, lakad ikhtara ad-dar al-akhirah. Ameshafaulu Mus'ab bin Umairi, amechagua nyumba ya akhira, ameshaipa mgongo dunia. We ungeweza we? Yani utoke Masaki Mikocheni kwenu matajiri, alafu uende ukakae wapi? Mvuti, kwenye nyumba ya udongo. Kisa unaweza hayo? Isikieni vizuri hijra, sio maneno ya hadithi, tunataka tutupate jambo la kutumia hapa. Akenda Mus'ab akafanya kazi vizuri. Baada ya muda akawapata Waislamu. Katika tarehe kuna khilafu, kuna wasema Waislamu 200, Waislamu 100 wa hakadha, lakini alipata watu, na hao watu hao ndio waliompokea Mtume Muhammad alipofika Madina. Wale waliotoka na mashina matawi ya mitende wanaimba twalaa. Hebu imba kidogo, imba kidogo, Mtume apokelewe kidogo.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، طلع البدر
من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله دعا أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع جئت شرفت المدينة مرحبا يا. Anapokelewa Mtume Muhammad Madina. Hawa wapokeaji hawa walitengenezwa na Mus'ab ibn Umairi. Ayuha alikhwa, Mtume katoka, masahaba wengine washatangulia kwa siri, na masahaba walikuwa wanatoroka kama Shabdala alivyosema, kukimbia shari za hawa watu wa hapa. Tunamjua sahaba mmoja tu, yeye alihama. Siku ya kuhama alienda kuwaaga watu, alikwenda kuwaaga hao wanaozuia watu, yeye akaenda kuwaaga kabisa, na akawaambia ayuha alqaumu man kana minkum yuridu an yurammila zawja au yuyatima waladahu au yuratha malahu falyatba'ni waraa hadha alwadi. Mabwana, nimekuja mimi miongoni mwenu, kama kuna mtu ana hamu ya kumwacha mkewe mjane, hana mme, Anataka watoto wake wawe yatima, pengine ana mali nyingi, ana hamu zirithiwe. Hebu anifuate hapa nyuma ya hili bonde, mimi napita njia hii. Saa hizi nakwenda Madina, napita hii njia, anifuate bonde hili. Wakaambia mwacheni, nyinyi mnamjua huyo mtu, mwacheni ende zake. Mmoja tu, Umar ibn al-Khattab al-Adawi. Mtume ameondoka Madina pale Makka, amemwacha mtu mmoja kitandani kwake, Sayyidina Ali bin Abi Talib. Kamwambia Ali, la tughadir Makkata illa min ba'di adai al-amanati ila arbabiha. Ali, sikiliza, we nitakuacha hapa ukae na kazi yako utakuwa unalipa madeni ya watu wanaotudai. Sikiliza maneno haya, usiwe unahama lakini unadaiwa, sema basi ninapohama ndo tayari tena imekuwa ndo hapa tumemalizana. Hujamalizana na watu, Mungu anakungoja siku ya Kiyama. Mtume kamwacha mtu alipe madeni ni Ali, lakini na Ali mnamjua naye, Asadullahi al-Ghalibi, akenda kulala kwenye kitanda cha Mtume, anawasubiri wale wazuiaji, na walikuja wale walosema Sheikh Abdallah wanakuja kumuua Mtume, walikuja kweli na wakaingia ndani kitandani, wanamkuta Ali. Na Ali ni mtaalamu wa panga, mtaalamu mzuri wa kushika majambia. Sasa wamekwama maskini, Mtume hayupo, kuna komando pale kitandani. Wao walokuja ni askari wasite, mgambo tu wamekuja. Sasa kuna komando kitandani. Mabwana mgambo wakimuona komando wanafanyaje? Sio tu kusalimu amri, kwenda mbio, sababu kuna hatari, inabidi wakimbie sana. Mtume kenda zake safari, mwisho kenda kujificha pangoni. Ameingia kwenye pango Jabali Thauri. Mlokwenda zenu kule Saudia mnalijua pango hili, ingawa mlima wenyewe ni mrefu mrefu sana, watu wenye afya mgogoro kama zetu hapa haupandiki, maana si watu wengi hapa wabovu eh? Watu wengi wagonjwa hapa, ingawa hamsemi. Kuna watu wagonjwa na wanasema, wengine wanaumwa lakini wamekaa kimya, hawamwambii mtu, lakini wagonjwa ajabu watu. Allah atupe afya nzuri inshallah. Kuna jambo kubwa hapa baada ya mtume kuingia pangoni. Laisa min alhaqi an natahaddatha an ma'rakati alhijra biduni dhikri almar'a alazima alajiba ismuha Asma'u binti Abi Bakarin. Utakuwa dhalimu kama unataja hijra ya mtume bila kumtaja mwanamke. Kuna mwanamke lazima umtaje, anaitwa Dhatun Nitaqaini. Huyu ni dada yake na Aisha. Yule Aisha bintu Abi Bakari, huyu ni dada yake huyu. Mama Asma kanat tas'adu a'la aljabali jabali Thawri tuhdi at-ta'ama wal labana ila abiha wa rasulillah wa hiya fi shahriha at-tasi'i min alhabli. Mama Asma alikuwa anapanda Jabali Thauri juu. Huo mlima wenyewe ni kama nguzo 4 au 5 za umeme, na pango liko kwa juu kabisa kileleni, kama wataka ushuke vile. Asma alikuwa anapanda huu mlima mara 3 kwa siku, anakwenda peleka chakula na maziwa kwa mtume na baba yake, na huku ana mimba ya miezi 9. Ana mimba ya miezi 9, anapanda mlima mara 3 kwa siku. Hebu angalia hali ya mkeo, anaweza nini mkeo? Wake zenu siku hizi mimba ikiingia siku ya kwanza tu hawezi kitu. Kazi yake ni kulala na kutapika na hakadha na kuagiza michemsho. Michemsho iwe mingi. Jamani, leo nataka mchemsho kidogo uwe wa kuku. Tafadhalini, mchemsho wa jana ilikuwa sasa utumbo nimechoka, nileteni kuku na ndizi kidogo za Bukoba zije. Nataka mchemsho kesho uje mchemsho kidogo wa samaki. Basi hata samaki sisi wakazi kazi ya kudai mchemsho. Na usipopeleka mchemsho nkesi. Siku hizi wanakula mchemsho sana kina mama wakati wa mimba. Na hao ni mke wangu mie na wake zenu wote. Ni kazi ya michemsho ndani. Lakini ajabu ya michemsho hii, akiletewa anakula peke yake, wakati mie ndo mzazi mwenziwe. Kwani mimi si ndo mwenzake huyu? Lakini bakuli la mchemsho anainama peke yake, na mama anakula na mimi ndo mzazi mwenzie. Ilikuwa aniambie basi tuko wewe, sote wazazi sisi. Na hii kazi umefanya wewe. Hasa mchemsho mume wangu njoo tu, wanakula mchemsho peke yao kina mama. Huyu mwanamke amepanda ule mlima, ana mimba ya miezi 9 karibu azae, mara 3 kwa siku. Tizameni imani hii, imani ya hali ya juu. Lakini wataalamu wa hii dini wanasema, na hasa kwenye masomo ya balagha ziko ibara zinasema, wa ana ukariruha qultu dhalika milioni marratan wa qala ghairi alamul jismi idha iltaqa bihalawati qalbi Fa inna alama aljismi yadhubu, maumivu ya mwili yakikutana na utamu wa moyoni, maumivu mwilini hayasikiki tena. Ukiona unaumia mwilini, hujapata jambo tamu. Ukipata jambo tamu, uchungu huusikii. Hii ni kanuni wazi wazi. Kwani hamumuoni mtu anasimama kuangalia mpira dakika 90, kasimama hivi wima, hasikii anaumia huyu, anaona raha tu basi. Ataona uchungu mwisho akifungwa. Sasa akifungwa maumivu yamekuja. Lakini kama anaenda vizuri tu dakika 90 mtu wala hasikii, kwa sababu ya utamu wa moyoni. Ya ikhwa, hamuwajui wale Nisau Yusuf, Zuleikha, walikata wanawake mikono yao kwa sababu ya mapenzi ya Nabiullahi Yusuf, na wala hawajui kama wanajikata. Yani maumivu ya mikono hawakuyasikia. Unajua sababu yake nini? Utamu moyoni unapita, wanaona kitu kitamu sana, sasa hawasikii maumivu ya kisu. Haiwezekani uumie wakati moyoni raha inapita. Ili jambo haliwezekani hata kidogo. Kwa hivyo Muislamu ana nguvu yake ya moyo, ni ile imani yake. Imani ikija nzuri, wallahi utakesha usiku kucha unasali wala huumii, kwa sababu unaona utamu wa kuongea na Allah subhanahu wa ta'ala. Wametoka pangoni wanakwenda zao mpaka Madina. Sasa tumefika Madina ya ikhwa, na ndio mwisho wa hijra. Tukifika Madina anapokewa Mtume na kasida tumeimba hapa hivi sasa. Wametoka wale Ansari wanampokea bwana Mtume. Baada ya kumpokea, kila mtu wa Madina anatamani Mtume akafikie nyumbani kwake. Mtume si mgeni kule Madina, basi kila mmoja ana hamu Mtume akaingie nyumbani kwake. Watu wote hamu yao. Na hata tungekuwepo sisi, wewe ungetamani vipi? Yaani na wewe ungekuwepo Madina ungetamani vipi? Wallahi hata kama una chumba kimoja tu hicho cha Mtume, njoo humu chumbani mimi nitatoka. Si ungefanya hivyo? Wamemgombea Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini alikuwa kapanda ngamia wake anaitwa Kaswa. Amempanda Kaswa, akawaambia dauha fa innaha maamura, muacheni ngamia mwenyewe, huyu kaamrishwa. Yani huyu ngamia anajua mahala gani aende. Nyie msinikaribishe kwenye nyumba zenu, msikilizeni huyu ngamia anaelekea wapi. Huyu ndo anajua mimi ninapokwenda huyu. Watu wote wakakaa nyuma ya Mtume wanamfuata ngamia. Ngamia ndo aonyeshe Mtume afikie wapi, na wala hamna ugomvi. Ungekuwa wewe ungetia vishindo na vituko, ukaenda kwa ngamia umtietie tabu aende kwako. Hapa wataka utaratibu, hakuna vishindo. Wamemwacha Kaswa na kwenda zake. Amefika kwenye nyumba ya sahaba maarufu wa maalufu, anaitwa Abu Ayyub al-Ansari. Abu Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu arda, ngamia amekwenda mpaka nyumbani kwake. Ikawa hapo ndiyo Mtume anafikia. Na Abu Ayyub al-Ansari alikuwa na nyumba ya gorofa, ana nyumba yake ya gorofa moja. Lakini ukisikia gorofa usizani tena gorofa kama hili labda na matairi, gorofa lenyewe la makuti ya mitende ndo gorofa tena hilo. Kila watu na zama zao, ni matende na mawe mawe na makuti hivi, lakini ndo nyumba ya gorofa tena. Amewapita wenzie. Sasa hivi ukijenga nyumba ya gorofa ya makuti hapa ya mnazi, watakuja mpaka wazungu kufanya utalii. Tuna kuna ajabu imetokea Kariakoo, kuna gorofa la makuti. Lakini kule kulikuwa na gorofa la Mtume. Ameingia kwa Abu Ayyub akamwambia bwana Mtume, marhaban bi rasulillah, anta rasulullahi haqqan wa anta khairu khalqillahi haqqan. Karibu karibu Mtume wa Mungu, hapa ni mahali pako, umefikia mahali penye nafasi, imekuwa wewe ndio fahari yangu. Anatoka machozi kupata bahati kama ile. Akamwambia, hii nyumba ya gorofa, mimi siwezi kukaa gorofani juu, wewe ukakaa chini. Yaani nitakuwa kama nakukanyaga kichwani ya Rasulullah, wewe upande gorofani, mimi nitakaa chini. Mtume akamwambia, mimi natakiwa nikae chini, wewe panda juu, wewe kaa juu, mimi nitakaa chini. Mimi ni kiongozi, na kiongozi anatakiwa akae mahali ambapo wafuasi wake, watu wake ni rahisi kumfikia. Sera ya uongozi, kiongozi akae pahala ambapo anaowaongoza wakimuhitaji hawapati tabu ya kufika alipo, maana yeye ni mtumishi wao. Na huo ndo uongozi bora wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi. Uongozi wa siku hizi, kwanza kuta lijengwe, baada ya kuta na walinzi na walinzi, na kuna watu wamewekwa maalumu wa kukuzuia usifike. Huwezi kufika kwa viongozi wa siku hizi. Sasa uongozi ni kukaa mahali uwe unafikika, maana we Allah kakuchagua kutatua shida za watu. Na waombea dua viongozi wetu wawe na imani na raia wao, wawapende raia wao, wawasaidie raia wao.
Mtume amekaa chini, kazi ya kwanza baada ya kufika Madina ni kujenga msikiti. Awwala ma fa'alahu an-nabi ba'da usulihi al-Madina an bana al-masjida, ismu al-masjid Masjid Quba, in shita qulta Masjidu Qiba. Kazi ya kwanza Mtume kajenga msikiti. Mabwana, mkihama uko mnakohamia, fikra ya kwanza iwe nini? Iwe msikiti. Inna tarbiyata sahihata la takunu illa fil masajid. Malezi ya Waislamu yanapatikana wapi? Msikitini. Waislamu wanatambuana wapi? Msikitini. Waislamu wanapanga mipango yao wapi? Msikitini. Waislamu wanasaidiana mahala gani? Msikitini. Mtume kwa kuyajua haya, kwanza kafika kajenga msikiti Masjid Quba, na upo mpaka leo, na ukisali msikiti huo umepata umra moja nzima bila kurudi Maka. Hii ndiyo hijra ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tumeruka mambo mengi. Allah atupe fahamu tujue maana ya hijra. Hijra ni kuendelea, na Mtume alipofika Madina tu Uislamu uliendelea, Uislamu ulikuwa, Uislamu ulinawiri, dola ya Kiislamu ilipatikana.